Leo Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anachukua fomu ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika makao makuu ya Tume ya Uchaguzi iliyoko mjini Dodoma. Wagombea wengine kutoka vyama vya upinzani vilivyowatangaza wagombea wao pia watapaswa kuchukua fomu na kisha baadaye kipenga cha kampeni kupulizwa. Je, tutarajie aina gani ya kampeni wagombea watakapoanza kunadi sera zao? Kuangazia hili nimemuuliza mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania Bwana Majid Mjengwa.
Leo hii tutashuhudia mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi akichukua fomu hiyo rasmi akiwa na bila shaka yote mtaji mkubwa wa kusema yale ambayo ameyafanya, tofauti na uchaguzi uliopita mwaka 2015. Alikuwa ni mpya kwa kweli, lakini anaingia akiwa na mtaji. Hilo tutarajie ni vitu gani ataanza kuviorodhesha, ni swala la kusubiri.
Kampeni za mwaka huu zitakuwa na utofauti gani na ni hoja gani kuu ambazo wagombea urais watajaribu kuzinadi kwa wapiga kura?
Kwanza kabisa kampeni za mwaka huu zinaingiza sura mpya za wagombea urais. Ameondoka Edward Lowassa, alishiriki uchaguzi uliopita kama mmoja wa watu mashuhuri, lakini sasa hivi wanaingia watu aina ya Bernard Membe. Lakini sura nyingine ya zamani kwenye urais hasa kwa upande wa Zanzibar itakuwa ni Maalim Seif. Kwa upande huo tunaweza kuona kwamba aina ya kampeni mwaka huu inaweza ikachangamka, kwa maana tuna Tundu Lissu amerejea hivi karibuni, kuna watu wakitaka kumfuatilia kwa karibu. Kwa hiyo tutaona aina ya kampeni ambayo inatawaliwa pia na watu wenye shauku kwanza ya kwenda kuwaangalia watu wa Tundu Lissu kwenye majukwaa mwanzoni mwa kampeni, lakini ni kampeni ambazo zitatawaliwa kwa mfano kwenye ACT. Ni chama ambacho kitakuwa kikijinadi katika ile hali ya Unyerere, kwa maana ACT ni chama ambacho kimekuwa kikijinasibu kwamba chama chenye kufuata nyayo za Mwalimu Nyerere. Sasa changamoto kwa ACT katika hilo itakuwa Chama cha Mapinduzi ndicho chenyewe hasa yenye Nyerere wao. Kwa hiyo tutaweza kuona ACT kwa Wazalendo ikiwa na aina ya siasa ambazo zinamrejea baba wa taifa, lakini tuna Chadema ambayo itakuja na Tundu Lissu ambaye yeye amejikita zaidi kwenye masuala ya kisheria, haki na mengineyo yenye kuhusiana na utawala bora. Tutasikia zaidi hayo yenye mlengo kwenye masuala ya kisheria zaidi. Lakini Chama cha Mapinduzi kinatarajiwa kuingia katika kinyang'anyiro hicho kikiwa na yale ambayo tuliyaona uchaguzi uliopita, lakini yale ambayo imeshayafanya.
Upinzani kipindi hiki unaingia katika uchaguzi huo Oktoba 28 ukiwa kwamba hauko pamoja kama ilivyokuwa mwaka 2015 ambapo kulikuwa na Ukawa. Saizi kuna Membe, kuna Bwana Lissu na wote ni viongozi ambao wanaonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana katika ngome zao. Hii ina fursa na hatari gani?
Kianza na fursa ni sura mpya, sawa, ni kwamba inaweza ikaleta mvuto fulani kwamba tuna wagombea wapya Tundu Lissu na Membe ka urais dhidi ya Magufuli ambaye anamaliza awamu yake hii ya miaka 5 ya mwanzo. Kwa hiyo inaweza ikaleta hali fulani ya kutaka kuona wanakuja na vipi vipya hawa wagombea, lakini changamoto au udhaifu unaouona ambao unaweza ukaigharimu kambi ya upinzani ni hiyo hali ambayo kwanza watu wengi walitarajia pengine kutakuwa na muungano wa kuwa na mgombea mmoja, wanaenda kugawana kura, na hii inaweza ikawa ni hali fulani ya kambi mbili, wagombea wawili ambao wanashindana na mtu mmoja ambaye tayari yuko madarakani, ana mengi ameyafanya. Ukiwa sasa na Tundu Lissu, ukiwa na Bernard Membe, lakini pia kuna Profesa Lipumba na wengineo ambao pengine nao pia wanatarajiwa kuja kushiriki kwenye kinyang'anyiro cha urais. Kwa unaona upinzani katika hili ni mguu mbaya kwa kweli, kwa sababu Ukawa ilikuwa walau kuna muunganiko wa vyama katika kupambana na chama tawala, lakini safari hii itaathiri pia pengine kura za wabunge.